Simuone. Wewe umuoni?
Mbona mimi sioni mtu, kuna nini?
Ndo yule pale, ndo yule hapo kasimama.
Mimi
Ameniangalia ndo huyu.
wewe unaona
Ndo huyu.
wewe mume wangu? Huyu vipi amechanganyikiwa au?
Kakangu, da.
Naona uko tu huku na huku huku na huku.
Ni vyema umekuja, ni vyema umekuja kakangu.
Niambie.
Hai. Dadangu, kakangu nakwambia, Hapa kwangu sijakaa vizuri.
Shida.
Sijakaa vizuri. Jana nikitoka nje asubuhi, nikamkuta misukule amesimama pale, ananishtua shtua.
Nilijua tu.
Nikiambia bibi yangu yeye hamuoni.
Nilijua tu lazima. Nakwambia hii area sijui inakaaje wangu. Hebu wewe fanya aje? Mimi kitu naweza kuambia, mimi mwenyewe nilianza kuishi hapa, nikatoka niko kwa ploti. Njoo penye mimi niko tuishi si wote kwa ploti, tuone kama watatoka huko kufuata wakuje huko.
Au sio?
Hivyo tu ndivyo tutaweza.
Kakangu, hapo umeongea kitu mzuri ya maana sana kwangu. Maana hapa mimi nimeanza kuingia wasiwasi bwana.
Ona hapa.
Niko na wasiwasi kidogo na mke wangu, na venye mke wangu ana mimba bwana.
Hautaishi. Eh?
Mke wangu amesaa wapi bwana bado?
Ajaza?
Ah, mke wangu.
Mume wangu.
Sasa hivi salama?
Salama.
Tokako pia ni salama tu. Ila mke wangu mimi nina wazo.
Wazo gani?
Mke wangu mimi na wazo bana. Nafikiria kuhama hapa mahali. Naomba tu tuhame hapa mahali.
Tuhame?
Yeah.
Sasa tunahama tunaenda wapi jamani?
Ai, mimi hapa sina imani na hapa. Hapa.
Sasa tunahama tunaenda wapi na hapa ndo nyumbani?
Kuna mahali na ni town. Nataka tuhamie kule mke wangu. Tafadhali naomba tu.
Sasa tunaacha. Sasa
Mke wangu mimi sina hapa, yani sina imani na hapa. Mimi naona vitu vingine havieleweki mke wangu, na venye unazingatia uko na mimba. Na mimi sitaki shida yoyote ikupate. Nataka mtoto wangu atoke kama ako mzuri mke wangu.
Sasa uone tunazunguka na unaona hii hali yangu.
Naomba tu.
Inafaa tukae tutulie.
Alafu mke wangu tena hapa wewe sasa uko na mimba hivi, wewe ni mjamzito. Sasa una nguvu ya kwenda. So, sasa mke wangu kule kwenye nenda ni mahali pazuri, kule kuna chipsi. Duka iko karibu.
Kuna chips huko?
Kuna chipsi, utakuwa ukikula chipsi ndio mtoto wangu akizaliwa azaliwe na afya mzuri. Wewe unaonaje mke wangu?
Kama ni hivyo hivyo ni sawa tu, tunaweza enda.
Tunaweza enda? Ah, mke wangu. Ushamaliza kupakia?
Maliza.
Hey, wacha nikusaidie kubeba. Twende mke wangu. Twende, gari inatuacha bana.
Sasa hivyo ndo hatufungi mlango sasa.
Sasa unajua bana niko na haraka sasa nimechanganyikiwa vibaya sana. Shamaliza.
Sawa.
Twende. Wow, mke wangu. Sasa hii ndo place nimekwambia. Hii ndo makao makuu ambapo tunaenda kuishi. Mke wangu. Ndio hii jumba ambalo unaweza kuingia ndani. Hii sasa ndo jumba yako.
Sasa hapa ni kwetu.
Nimekwambia tumetoka katika maisha ya ugumu, tumekuja maisha mazuri.
Unaona? Iko na stima. Hiyo ni tissue, hiyo ni tissue. This is not chakula. Hii ni tissue mke wangu. Chikae tu hapa. Tuko na stima. Unaona? Stima. Alafu ona. Nilikuwa nimejipanga. Alafu ukiboeka utakulanga music hapa. Ukiboeka utakulanga music hapa, unaona? Hii ni music. Alafu hii stima ikienda utakuwa ukitumia hii. Na cheki. Hapa simu yako utakuwa ukichacha free. Unaona? Hapa mitungi ndio ipo.
Na ni pazuri.
Unapaonaje? Karibu, karibu siti. Keti chini mke wangu. Keti chini hapa kwa floor. Kuja uketi kwa kiti. Pole pole mke wangu, mtoto wangu asini.
Oh,
Pole pole.
nikalie hapa.
Ye hapa, mke wangu bwana. Huku. Kwa kiti hapo. Hii hapana. Sasa unapaonaje? Niambie.
Ni pazuri.
Ni pazuri, si ndio? Ba mke wangu bado unashangaa. Nakwambia nakupenda. Alafu nataka mtoto wetu akiishi, anaishi kwa maisha mazuri, mtoto anakaa kwa nyumba mzuri. Yaani mtoto, yani stima inamulika, mtoto anakuwa mweupe. Mweupe kaa wewe, kaa hii sura yako hii.
Nakwambia ni pazuri. Ni pazuri, nimeipenda hapo.
Umeipenda?
Nimependa hapo.
Da, mke wangu. Sasa hapa maji kuna mtu mhudumu kukuletea maji. Yeye atakuwa akikuletea maji, maji hautakuwa ukienda.
Nikwambia nimefurahi mume wangu.
Umefurahi? Hey, jamani hata nipe haga. Hey.
Mkuu, wanao wametoroka,
Unasemaje?
wamehamia mjini. Na tena mkuu, hali ya ulinzi imedhoofika,
Kivipi?
wenzetu wametugeuka.
Sawa, hayo maneno niwachie.
Mkuu, tufanye vipi sasa?
Nimesema hayo maneno niwachie.
Hey, mke wangu.
Sasa tu unashtua mtu. Si ukuje tu pole pole.
Kumbe unajua kudansi tu hivi. Sijaijua. Wah, si unajua kudansi?
Mbona ulikuwa unaniangalia eh?
Nilikuja kitambo. Kitambo sana. Okay. Nimekuletea hapa mulio. Angalia. Inapendeza?
Na ni miezi 3.
Nani? Wageni.
Kaa hapo kwanza.
Karibuni. Karibuni pole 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 pole.
Huyu ni mgonjwa.
Mpeleke pole pole basi.
Ay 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 ay. Pole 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 pole.
Kafanyaje huyu? Kafanyaje? Basi.
Nashukuru Mungu anatembea.
Basi dadangu, hata kaa ni hivyo. Hii mimba ni miezi 3 kweli?
Wa maajabu.
Si mimba ni miezi 3.
Una uhakika?
Hii si kawaida.
Basi mi nimetibu watu wengi hapa, nimeshughulikia watu wengi kwa miaka ngapi? 10.
10.
Lakini inayo ya ajabu. Basi miezi 3 mimba ndio yeye yenyewe ishatokea hivyo.
Miezi 3.
Alafu kulingana na utafiti wangu nilivyoona, hapana, mimba ya uchawi.
Da.
Mimi ninavyojua hii mimba ni miezi 3.
Nilimwambia.
Basi mimba ya uchawi.
Si kawaida.
Mimi nawashauri, Mwende mtafute njia ingine, labda mwende kanisani muombewe, manake hii hapana, itakuja kuleta matatizo.
Mimba ya
Mume wako anajua hii kweli?
mume wangu ajui.
Hata mimi nimeshangaa.
Dadangu.
Basi dadangu huyu ukoje?
Kazi ipo.
Ah, kazi ipo. Hii kazi kubwa.
Maajabu.
Basi mimi nimeshangaa dadangu.
Maombi tu.
Basi kilichopo tuombe tu Mungu.
Sasa dadangu, haya maombi tutayapata wapi?
Lakini kuna pastor mmoja alikuwa anaitwa Pastor Sihomeho.
Basi nenda dada, kwa hiyo sihomeho wala nani.
Yeah.
Manake ili tatizo.
Si rahisi.
We mpeleke huko huko. Afu mwambie mume wake pia.
Na mume wake haelewi.
Sasa utafanyaje dadangu?
Mume wangu yeye haelewi.
Kisiri tu. Acha tumwombe Mungu.
Wewe utajifanya kuambia watu ati waende kwa Pastor Sihomeho. Kufuatilia maneno ya watu nitakuja kukupea mimba ya miezi 30. Sawa? Mbavu mjinga wewe. Mtoto wa kike sasa.